Eh, ndo huku.
Ay, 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 ay.
Yaani ndugu yangu.
Mpaka huku kabisa.
Eh. Ah. Yaani wewe acha tu. Yaani tangu alivyoondoka muda mpaka sasa hivi.
Eh.
Mijani imeoteana, hamna mtu akuja kuweka sawa. Alafu hivi kwa nini inakuwa inajitokeza tokeza kama hivi nini vimtimti vingine kama hivi?
Ah, hivi.
Eh.
Sasa hii hapa, umeona hii?
Eh.
Hii uwaga kwa mimi ninavyojua huwa natumiaga mbolea zile za kuku na ng'ombe, mavi ya ng'ombe au mavi ya kuku. Ile ndio mbolea moja ambayo inastawi vizuri sana. Umeona? Au haya majani, umeona kama haya? Haya.
Yalokauka.
Ehe, yalokauka unayakata. Sawa, unachukua sehemu moja unayarundika kama hivi chini. Sasa hivi vidogo vidogo hivi ndio huwa vinachipua haraka kwa sababu hivi vinahitaji mbolea ya kutosha na maji maji, mvuke mvuke, unyevu ule.
Ah, sasa yule alikuwa akija hapa anavikata hadi hivi.
Hamna hivi utakiwa kukata. Alafu hata mdizi pia unapokata ndizi kuitoa juu, ule mdizi unapokata chini kuna jinsi ya kuukata. Yaani sio kwamba unakata tu kama mti, hapana. Unakata kwa sababu hii huwa inashikamana sana na hivi vitoto. Yaani hivi ndio vinatoa vitoto. Kwa hiyo huyu bwana shamba yako hii alikopo sio mwangalifu mzuri. Alafu pia hata shamba nalo kulisafisha. Umeona kama majani hii nini, lazima usafishe. Haya yote yalikuwa yakitoa. Umeona? Haya.
Unaona hata hapa huu aliukata afu hata hajautoa.
Sasa hii umeona hii ina asidi.
Unaona hata ulivyokatika katika
Sasa mimi labda nikushauri, nikushauri kama unataka shamba lako liwe zuri, kama unataka shamba lako midizi istawi, ndizi zitoke nzuri, ziende kwa wakati, cha kufanya sawa.
Eh.
Kwanza kuwa mboreshaji mzuri wa shamba lako, hakikisha shamba lako linakuwa safi na salama, na pia huwa unapenda kupulizia dawa. Kuna dawa maalum za kupulizia kwenye midizi istawi vizuri. Na hata hivyo hii ardhi sidhani kama ni nzuri. Hii ardhi ehe, hii ardhi inaweza kaa haikubali migomba, Na hata ndizi huwa zinachelewa kuchipua.
Kumbe migomba. Ndio, si unaona yani imechipua ile pale tu huku yani
Kwa hiyo sasa cha kufanya kabisa hii ya nani?
Ndugu zangu, Themanini.
Eh.
Themanini. Mimi ni Msamaria mwema.
Ah, karibu, karibu.
Ehe. Alafu wewe dada, kama nakujua kujua wewe.
Eh, mimi
Ndio unakaa hapo kwa nyuma hapo.
Mm.
Oh. Si una mme?
Eh, mume ninaye.
Mume unaye?
Mm.
Sasa ujue wewe mimi ni kijana mwenzangu.
Ah, kabisa kabisa.
Ehe. Mimi huku ananiita J Smart wa kusmatika. Yaani mtu fulani ambaye niko smart. Kwanza napenda mazingira yote yawe safi.
Eh, kabisa ndio nikawa namuelekeza huyu dada.
Ah, jo jo jo.
Umeona huku?
Jo, jo, Mimi ndo nakuelekeza wewe, wewe hutaki mimi.
Kwa sababu gani? Umeona huku ndio nikawa namuelekeza hivi vitu vya kuvitoa kwenye shamba lake.
Sawa. Nisikilize kitu kimoja. Mtu anayependa mazingira lazima atayafanyaje? Atayatunza. Sawa.
Ndio maana nimemwita huyu kaka, yani mazingira yangu hapa aje ayatunze.
Kitu kimoja ambacho kwenye kutunza mazingira kinachokosewa ni kama hivi mnavyofanya nyinyi.
Alafu hata migomba hii mjini
Kipi?
Umeona bwana? Endapo unamuona mtoto katupa kopo sehemu ambalo haistahili kutupwa kopo, unafanyaje? Unamwambia pale toa.
Toa, ndio.
Ndio nikawa namwambiaje huyu shamba lake.
Au mtu ngoja, mtu anapoenda anatupa takataka sehemu ambako haitakiwi kutupwa pale, labda hamna jalala, unamwambia toa.
Ehe, huyu kaongea pointi. Hasa unapozoa haya majani, yani uweke sehemu nzuri afu uyachome moto.
Umeona kama hizi?
Eh.
Lakini
Hii ya kutoa hii.
Kwanza tusikilizane. Tusikilizane. Wewe baba wewe wewe unachokifanya sicho.
Subiri kwanza.
Mimi nakwambia kabisa kwa sababu usione vimeundwa. Bwana, vinaelea. Au usione vyaelea vimeundwa.
Ah, ndugu yangu unaniacha njia panda hapo, mimi sikuelewi.
Huyu, ngoja, huyu ni mke wa mtu. Alafu mmewe mimi namjua. Sawa bwana?
Eh.
Endapo mtu anakuja anapata kabisa taarifa, anaona kabisa eti wewe mtu mkewe mmeenda mmetafuta faraga sehemu kama hii, akati mwenzio uwaga anatafuta faraga kitandani, mtu anajisikiaje? Haya, mtoto wa kiume kama wewe unashindwa kwenda kutafuta sehemu nzuri ukaiba. Sijui unanielewa? Mtu ngoja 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 nikupe elimu ndogo. Umeniona kama mimi endapo mke wa mtu kanipenda pap, siwezi kuja naye hapa.
Mbali. Yaani unapigia mbali, mbali.
Kwa yani
Yaani huwezi kutumia sehemu kama hasa kwake si hapo nyuma. Kweli unakuja kumaliza haja zenu hapa kwenye midizi?
Sasa
Unakuja kumaliza haja kwenye midizi?
Huyu baba jamani.
ndugu yangu.
Ngoja niongee na mwanamume mwenzangu. Hutakiwi kufanya hivyo. Umeona? Unaweza ukatoka hapa Buza. Unaenda kuishi Chanika.
Shemeji, wewe unamfahamu?
Ngoja.
Subiri kwanza, wewe unalijua hili shamba la nani?
Ngoja, unaenda kuishi Chanika. Chanika kule kuna loji mbalimbali. Unachagua ambayo ipo ndani. Unaenda unaishi, au unatoka huku unaenda Bunju. Sijui umenielewa? Bunju kule kuna loji mbalimbali, unachagua ya ndani kabisa, kwa sababu mke wa mtu lazima umtoe kwenye GPS. Sijui unanielewa? Ehe, yaani unazuga naye kama unaenda Chanika hivi. Alafu kule unapiga round turn unaenda Bunju. Kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wanawafuatilia.
Ah, kwa mimi nakosea kuna ni hapa, si ndio?
Hapa sio.
Hebu njoo, njoo.
Huyu mzee kumbe njoo.
Wa, oi. Hola, hola, omboi. Oi.
Naambia
Oi, oi.
Njoo kakangu, njoo achana nayo. Yaani watu wengine sijui wakoje, kaja hapa je, wakusmatika, wasmati, sijui wa nini. Smart atakuwa yule.
Hivi. Yaani kuna watu machizi. Sasa nifanye hivi kitu kimoja, sawa?
Eh.
Kwa kuwa yule kasharibu usiku, mimi acha nirudi kesho.
Da.
Wewe tutawasiliana.
Sasa itakuwaje kakaangu?
au umesikia kuna sehemu fulani unaweza ukaandaa sio?
Wewe mchwa.
Alafu wewe njoo.
Sawa?
Ah, subiri kwanza.
Wewe.
Ah, nipigeni. Kwa sababu shahidi anafungwa.
Subiri, subiri.
Mwache.
Shahidi anafungwa. Nipige.
Una ushahidi gani?
Nipige. Mimi nitamwambia tu mmeo bwana mimi kuumia huku nilifika sehemu nikamwona mkeo.
Nisikilize kwanza mwanangu. Hebu sikiliza. Sikiliza pointi basi.
Na we baba mimi nimekukalili. Haki ya Mungu nimekukalili.
Oa, nitakuvunjia heshima ujue mwanangu.
Nipige.
Ujue unanidhalilisha mimi kusema natembea na huyu mke wa mtu ujue huyu.
Ah, nipigeni.
Mke wa mtu sumu mzee.
Wewe nakujua vizuri, mmeo namjua vizuri. Wewe mimi nimekukalili.
Oa bro, mwache kwa, mwache.
Unajua hili shamba la nani?
Oa bro.
Mnanikunja adabu, mnanikunja adabu.
Oa nisikilize bro, tusivunjane heshima ujue.
Umeona?
Umesikia? Huyu mwanamke kaniita mimi nije nimrekebishie shamba lake linasumbua.
Umeona?
Si umeelewa? Nije nimuelekeze shamba lake.
Uongo, uongo. Shamba lipi?
Oa, nitakuvunjia heshima sasa hivi mwanangu. Mimi siwezi kutoka na mke wa mtu. Mimi siwezi kutoka na mke wa mtu mzee.
Ah, unafanya naye nini?
Nimekuja kumrekebishia mazingira ya shamba lake. Nimekuja kumpa elimu ya shamba lake. Acha mambo ya kipumbavu. Sasa nisikize nikwambie shemeji. Huyu sikasema mimi nadili na wake za watu. Na kuomba mimi kesho nitakuja.
Ndio.
Naomba nidili na mke huyu sasa.
Ah, mnagailisha.
Ehe, naomba nidili na huyu mke. Wewe unaonekana wewe mwenyewe mke wa mtu.
Kama ulikuwa unamuelimisha mambo ya shamba sawa.
Yapi?
Sawa.
Yapi? Nisikilize
Yaani
Watu tunasema sisi tumekuja hapa tunataka
mwanangu.
huyu shamba boy.
tufanye.
Nisikilize.
Wewe unamwonaje?
Shamba boy. Eh?
Utakuja kuumia siku nyingine mzee.
Ah, sawa kama mambo ya shamba.
Utakuja kuumia siku nyingine.
Hii hapa.
Nakwambia hivi.
Legeza kidogo, legeza.
Yaani huku uzuri sio kwangu. Nisikilize tu.
Ah, kama mambo ya shamba sawa.
Uzuri huku sio kwangu, ila ushamba kama huo acha. Unapowakuta watu wamekaa na mada zao muhimu, sio
Ah.
Simwache bwana.
Ah.
unakurupuka unaingilia hata kama mtu unamfahamu.
Basi.
Huwezi ukaongea upumbavu kama huo. Mimi ni mfanyakazi tu hapa.
Ah, ah, baba.
Mimi siwezi kutoka na mke wa mtu. Mshenzi nini wewe
Basi basi basi.
Ila umesikia
mkaka? Nisikilize wewe.